Tarehe 7 tuna mechi na Azam.
Mm.
Tukicheza na Azam tuna mechi nyingine na Mtibwa, anakuja Mbeya City, tunakuja na Simba na mechi nyingine zinazoendelea.
Mm. Mm.
Tumebakiza mechi mbili za kutoka nje ya hii Dar es Salaam, ambao tumebakiza mechi na Biashara, tumebakiza mechi na Dodoma Jiji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatutaki kujivunia kwamba kwa sababu tuna mechi nyingi nyumbani ndio kwamba unaweza ukashinda, kwa sababu ligi ya sasa hivi ukiwa nyumbani utapigwa, ukiwa nje utashinda.
Mm. Ukiwa ugenini
Ligi ya sasa hivi imekuwa ni tofauti kidogo na mtu anaposema mimi nikija nyumbani ninashinda. Ni chache sana ambazo unaweza ukapata matokeo.
kufanya hivyo.
Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki zetu wasijali na wala watu wasiwavunje moyo kwamba nyinyi KMC afisa habari wenu wanatuambia tutamaliza nafasi tatu za juu, hilo linawezekana.
Mm.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Mechi 9 sawa na alama ngapi? Mechi 9 sawa na alama
Alama 27.
27.
27. Sasa hivi ukijumlisha na mlizokuwa nazo
24
mnakuwa na 51.
nyingi sana.
51.
Nyingi.
51.
Nyingi.
Sasa simshinde zote hizo.
Nyingi.
Tofauti ya alama 3 na Young Africans ambao sasa wanaongoza ligi tuseme.
Yaani ndio maana nimekwambia hivi.
Kwa hiyo kama Yanga anafunga michezo yake yote manake hao bado hawachukui ubingwa.
Hawezi kuchukua ubingwa kwa sababu wanakuwa na alama 51. Kwa hiyo tunawafuta kwenye
Na mimi sijasema tunachukua ubingwa.
Si ndio?
tunawafuta rasmi, tunawafuta KMC katika ubingwa.
Hujasema wewe,
Na sisi tulikuwa tunapiga
Ehe, kwa hiyo
tulikuwa tunapiga mahesabu.
mahesabu tu hapa ya kisoka na mahesabu ya msimamo
sawa, sasa ndio nimekwambia hivi. Ya mahesabu ya nini?
wa ligi.
Mimi nilichokwambia zile nafasi tatu za juu.
Kwa namna ambavyo mahesabu yalivyo na
Lakini kwa namna ya mahesabu sasa
Sawa.
Mungu mnamkuta.
ni nafasi zile mbili za juu.
3 4 5.
Kuanzia 3.
Kuanzia 3.
Kuanzia 3.
Simba hamgusi.
Okay, na Simba hamumgusi.
Kwa nini?
Si umesema kuanzia 3, 3 4 5.
Si 3 3 3 za juu.
Au umesema 3, Christina nyosha maelezo.
Unajua Wastara, nisikilize.
Okay.
Simba akishinda michezo mingapi anafikiri sasa hivi Simba ana alama ngapi?
Mimi sitaki kuzungumzia nani akishinda
41.
41.
au nani akipoteza.
Na ana kiporo kimoja.
Nataka tuhesabu alama, nataka tuhesabu alama. Simba ana alama 41.
Na kiporo kimoja.
Na kiporo, acha tuhesabu hivyo kwanza, si ndivyo? Akishinda michezo yake yote ama akishinda michezo tuseme 4, maana KMC hawezi kuikuta alama za Simba. Lakini endapo Simba atafungwa michezo yake mingi, maana KMC anaweza kufika nafasi ya pili kwa mahesabu ya alama, si ndivyo?
Kwa mahesabu ya alama.
Tuache hivyo kwamba ile nafasi ana uwezo wa kuifikia mpaka hivi sasa.
Anaweza kuifikia.
Nafasi iko wazi. Ile nafasi ya juu kabisa ile haiko wazi kwa upande wao.
Kwa hiyo hivyo KMC katika mbio za ubingwa tushawafuta.
Tumebakisha kuanzia nafasi ya pili, ya tatu mpaka ya 16.
Kwani Wastara, jamani nisikilizeni. Wastara, hapa tangu nimeingia kwenye kipindi, wapi nimesema tunachukua ubingwa?
Au umesema unataka alama 3 za juu.
Ubingwa bwana.
Wapi nimesema
Katika alama 3 za juu 41 nayo
Tutarudi.
nafasi tatu za juu, ila sijasema nachukua ubingwa.
iko.
Sawa.
Haya.
Tumeweka vizuri rekodi. Na uzuri imerekodiwa, kwa hiyo imekaa vizuri kabisa.
KMC hawataki ubingwa.
Hawataki msimu. Tusubiri msimu ujao kwenye mbio za ubingwa tulisha hapa.
Kwa msimu huu ubingwa hapana, nitakuwa nadanganya.
Haya, sawa. Tuko vizuri basi, tunasalia ligi kuu.
Yaani ligi kuu tunabaki na malengo tunatimiza.
Ndio.
Yaani haina kupepesa macho, huo ndo ukweli.
Sawa.
Nasisitiza, ligi kuu tunabaki na malengo yetu ambayo ni yapi?
Mnabaki, mnatimiza kusa nafasi 3 za juu.
Kumaliza nafasi tatu za juu. Sawa eh? Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi na watu wasiwe na pressure kabisa. Lakini kitu kingine ambacho nataka ni waweke sawa, kuna mtu mmoja alinitumia message akaniuliza kwamba huenda sasa labda ni kila mtu labda anajiuliza hilo swali kwamba KMC mnacheza lakini kwamba kwa mujibu wake kwamba tuna changamoto ya sisi labda ya wachezaji wananyimana pasi. Huenda hichi kitu kikawa kila mtu labda anadhani anazungumza.
Anadhani ama anahisi.
Mimi leo nitumie nafasi hii kuambia kwamba KMC timu ya manispaa ya Kinondoni hatuna wachezaji wa type hiyo.
Ndio.
Wachezaji wa KMC ni machua. Wachezaji wa KMC ni bora na ni wachezaji ambao hakuna mahali ambao hawajacheza. Wamecheza na wanajua mpira vizuri na wanajua umuhimu wa kusapotiana wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo ukiona watu wanatazama mpira, wanatazama KMC wanavyocheza, nadhani kila mmoja anatazama kwa mihemko yake. Lakini KMC wachezaji wetu hawajawahi kunyimana pasi. Ukiangalia sisi tuna mchezaji wetu top scorer wetu ni Mateo Anton ambaye ana magoli 4, lakini kashiriki katika magoli 7 kwa maana ya kutoa asisti kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo ingelikuwa wana tabia ya kunyimana pasi, Ina maana hata magoli yale basi tusingekuwa tunayapata.
mnayapata.
Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba wale wote ambao siku zote wamekuwa wakifikiria, kwa sababu nimeona nizungumze kwa maana kwamba watu wananiuliza kwa nini nyinyi KMC mkicheza wachezaji wenu bwana wachoyo? Sisi hatuna, na wachezaji wetu sisi wanaishi kwa upendo. Yaani la swala la Kaseja litakuwa la Shikaro, la Mateo litakuwa la Kabunda, la Ilafe litakuwa la Sadala, la Sadala litakuwa la Dante.
Kwa hilo haipo.
Yaani wachezaji wanaishi kama ndugu, na tunapocheza uwanjani huwa tunacheza kama teamwork, kwamba sisi KMC akifunga goli ya Sani Kabunda, KMC imeshinda imepata alama tatu.
Alama tatu.
Akifunga goli Mateo Anthony, KMC imeshinda imepata alama tatu.
Alama tatu.
Kwa hiyo hakuna sababu, na sisi wachezaji wetu hawana huo utoto. Kwa hiyo watu watoe hiyo mitazamo ambayo wanayo kwenye ufahamu wao.
Wa hiyo dhana. Sawa.
Na unapoiangalia KMC ikicheza, itazame kwa umakini, yani usitazame tu amefunga unaingia unafungua mlango kama unakaa kwenye TV, kaa concentrate, iangalie timu vizuri, utagundua wanachezaji.
Sawa.
Kama uko uwanjani, njoo uwanjani iangalie vizuri. Lakini ile unacheza nani amekosa, unatoka concentrate kwenye TV yako, iangalie KMC Super Team.
Sio nzuri. Mambo. Sawa.
Timu moja bora sana katika timu 16 ambazo zinashiriki ligi kuu, KMC ndo the best team.
Unasisitiza.